Kwa nini unaweza kujiuliza, mtu anaweza kujiuliza kwa nini niliandika ulemavu sio laana?
Yeah.
Kama nilivyoeleza before kwamba jamii tunazoishi kuna muda zina mitazamo mbalimbali na dhana mbalimbali. Kuna jamii zinaamini kabisa ukiwa na mtoto mwenye ulemavu bwana nani ni kasheshe sana.
Mm.
Unajua eh?
Yeah. Yeah.
Siku moja nikupe tu mfano mtangazaji, niliwahi kukutana na mtu tu ana elimu amesoma vizuri.
Mm.
Ananiuliza nakuonaga sehemu fulani fulani, mimi na mwanangu asiyeona. Mpaka sasa sijui nimpeleke wapi, amekaa tu ndani.
Mm.
Iliniuma sana. Kasema mtu amesoma lakini bado hana ile ari ya kutafuta shule ambapo zipo za watu wasiona ili apate elimu, sio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuja, kwa hiyo nikaamua kuandika kwamba ulemavu sio laana, kwani maandiko yanasema mtu kuwa na ulemavu ni kazi za Mungu zidhihirike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu aliona watu wenye disability still wana kazi za kudhihirisha.
Mm. Mm.
Ndio maana Yesu kipindi yupo hapa duniani aliliclarify hilo vizuri kabisa kwa wanafunzi wake.
Mm. Yeah.
Walimwendea wakampiga swali kama hilo. Hivi mtu kuwa na ulemavu ni yeye ama wazazi waliotenda dhambi?
Mm.
Yesu anawajibu sio wao wala sio wazazi waliotenda dhambi, bali ni kazi za Mungu zifanye nini?
Mm.
Zidhihirike. Kwa mimi I'm very proud kuwa sioni. Najivunia sana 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 kwa sababu ya level yangu niliyoifikia ya kujikubali, kwa sababu naamini ninamuinua Yesu na namuinua Mungu kupitia mimi.
Mm.
Watu wengi wanamuona Mungu kupitia mimi na watu wengi wanamuona Mungu kupitia sisi watu wenye ulemavu. The correct thing ambacho jamii inatakiwa kufanya ni kutupa platform, ni kutupa trust, kutupa majukwaa, kutupa value ili tuoneshe tulicho nacho, tuwabariki watu.
Mm.
Ni kweli kwamba mtangazaji, tunahitaji kusaidiwa, lakini ninadhani dhana inatakiwa iwe extended, si tu kusaidiwa, tupatiwe majukwaa na sisi tu utilize talent aliyotupa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani isiishie tu kumuona mtu mwenye ulemavu umegundua na kitu hiki, lakini unasema nikimpa buku mbili inatosha.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, mpatie pia nyavu ili avue samaki, mpatie majukwaa, aoneshe alicho nacho.
Mm.
Kama ni kubarikiwa, abarikiwe zaidi kama ambavyo watu wengine wanaona wanabarikiwa zaidi, sio bana? Kwa hiyo ndivyo tunakuja kusema kazi za Mungu zinadhihirika kutokana na jamii kutuamini na kutupa majukwaa ya kufanya vitu.
Yes.
Kwa mfano mimi nafanya vitu vingi, ninaimba, ninafanya moderation, ninahubiri, nafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Ni majukwaa tu yanapopatikana, abariki watu. Yes.
No. Okay.
Ulemavu sio laana kwa namna hiyo.
Kweli.